Hajaokoka atatumia jina la Yesu lakini hatafanya kitu. Lakini kama umeokoka unaruhusiwa. John chapter 14 and verse 13. Whatever you ask in my name, because you have been given the power of attorney. The power of attorney means you are given, is a document that allows you, enables you, permits you to do something on behalf of somebody else, to be in charge of somebody's property, to give orders on behalf of somebody else. And so in the name of Jesus, been given that power, that it will be like Jesus doing it. So when you say, in the name of Jesus, come out, shetani lazima atoke. Kwa sababu ni Yesu ameongea kupitia kwako. Because you've been given that authority. You have been given that power. That's why as believers, we need to learn how to make faith declarations. Kuna wakati mwingine katika maombi si kuuliza vitu, ni kutangaza vitu. Yesu anasema kama utaamini, utaambia mlima ng'oka na mlima utang'oka. Kama utatia shaka ndani ya moyo wako, lakini unaamini yale unasema yatatendeka, kile unasema na unataja utapewa. Mark 11 verse 23 and 24. Si anasema hivyo? So we don't doubt because I am standing on behalf of Jesus. You may shout. You are permitted to, you may not shout. You are permitted to. Yesu aliambia mtini, hakuna mtu atakula kwako tena. Na asubuhi walipopitia pale, wakatazama Petro akamwambia, Bwana, mtini ulio laani umefanya nini? Umekauka. Akawaambia, iweni na imani ndani ya Mungu. Na ninawaambia kabisa, ukisema kwa mlima toka, uhame uhamishwe kwenda baharini, na usitie shaka ndani ya moyo wako, lakini uamini unayosema. Wewe mwenyewe unayosema. Kama vile Elijah alisema, isipokuwa kwa neno langu hakutakuwa na mvua. Hakusema isipokuwa kwa neno la Mungu. Because you are using that authority. When you are a righteous man, you are allowed to use that power. And you can decree things and they shall come into being. They shall come to pass. It doesn't matter how long it takes, like Elijah, the effectual fervent prayer. It may take a long while, but keep on doing it.